Unapomzungumzia kiongozi Mangungu, ndo kiongozi aliyoleta maendeleo makubwa katika klabu ya Simba, ndo aliyofikisha fainali nani hizi robo fainali tano klabu ya Simba, na ndo kiongozi amefikisha fainali klabu ya Simba kombe la shirikisho, hamna kiongozi mwingine. Ila kwa sababu Mangungu hana uchumi mkubwa wa kugawa mabahasha, ndo hizi tatizo linatokea, ndo kinachomponza Mangungu, kwa sababu pale kuna vijana wengi wanapenda sana mabahasha mabahasha, na ndo hao wanaochafua Mangungu. Mara tunataka Mangungu, wale wanataka mabahasha. Sasa kwa taarifa yao, mimi nawaambia kitu kinachoendelea. Sasa mimi najua kinachoendelea. Mangungu pale haondoki. Unaona bwana, Mangungu pale haondoki, na sisi watu wa kusini tumeshapanga Mangungu pale haondoki, na uchaguzi ujao utafanyika na Mangungu atagombea tena na atapita, kwa sababu sisi watu wa kusini hatutokubali sisi ndugu yetu aondoke kiholela afu akai wao, hicho kitu hakipo.
Bwana wewe.
Si tumechukia sana watu wa kusini walivyomfanyia Mangungu fujo. Unaona bwana, tumechukia sana kwa sababu tu nchi yetu ina sheria na kila kitu. Hata sisi tungefanya fujo, lakini tumeona sheria zipo. Lakini Mangungu ameamua kuwasamehe kwa ungwana aliofanya. Mimi namsifu kuwasamehe, lakini katika swala la uchaguzi Mangungu lazima agombee kwa sababu sheria inamruhusu Mangungu kugombea.
Sasa unaonaje sasa kwa hiki kinachoendelea ndani ya Simba? Hawana umoja, mashabiki wala viongozi hawana umoja. Simba inaweza ikasimama hivi karibuni kweli?
Simba kusimama karibuni haiwezi kusimama kwa sababu ya uchumi. Kwa sababu mpinzani wao muda huu ana uchumi, na yeye Simba anataka awe kama mpinzani wake. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama mimi leo ni machinga, eti leo ndo mimi nijipambanue nipambane na Balesa, mimi nitamweza?
Haiwezekani.
Mimi nitaisha hela tu ya kula dona, ya kwenda feri pa kununua daga mchele basi, lakini uwezo wa kufika kama Balesa huo uwezo haupo. Sasa Simba wakubali kwa muda huu Yanga alipotoboa, wao wajirudishe nyuma, wawe watoto wadogo. Yaani wajihesabii sisi tupo katika kundi la Mtibwa, sisi tupo katika kundi la KMC. Unaona juzi amecheza na KMC, sasa amepata ushindi. Wale ndio watu wake. Lakini akicheza na Azamu sio watu wake, wale ni watu wakubwa. Akicheza na Singida, Singida ni mtu mkubwa kuliko Simba, lazima afungwe au atoe draw. Sasa Simba patakaa vizuri kama watakubali kusema wao ni wadogo katika nchi hii, kwa sisi ni wadogo, timu yetu haina uchumi. Lakini pale watasema Mangungu, Mangungu, atatoka Mangungu, atakuja mwingine, itakuwa hivyo hivyo. Na kama mimi nilivyosema, sisi watu wa kusini hatutakubali Mangungu adhalilishwe, kupigwa pigwa. Mimi mwenyewe sasa hivi nitaenda uwanjani, nitakuwa bodyguard wa Mangungu.
Wow.
Mimi nitakuwa bodyguard wa kujitolea, sio kulipa hela, kwa sababu mimi mkono naupiga miaka 6 cheza karate. Ina maana mimi nitamlinda Mangungu, anaotaka kumgusa meno hana. Yaani hicho ndio kinachotaka kutokea, kwa sababu unapokuja kumbuguzi mtu wa kusini mimi naniuzi kabisa kabisa.
Unasikia juzi mara baada ya kupata ushindi dhidi ya KMC, mashabiki wa Simba wametamba, wanasema kwamba wanasubiria ifike tarehe 1 mwezi wa 3, wanaitaka Yanga. Kwa Simba hiyo walionayo sasa hivi huenda wakalipa kisasi.
Unajua Simba akiwa na hamu anataka tena. Simba akiwa na hamu anataka tena. Simba anataka tena.
Anataka tena.
Ana hamu. Simba atazinguka, lakini akiwa na hamu tu basi anamtaka Yanga.
Bwana wewe.
Anataka tena huyo. Amenogewa. Sababu huko amepita anagawa utamu, anaona kule wamfanyi vizuri, lazima mtake Yanga. Ndio inavyokuwa. Hao wanataka tena. Hizo choko choko, tunataka Yanga, tunataka Yanga. Basi tayari wameshanogewa hao. Na watapata tu, watashughulikiwa, hamna tatizo.
Lakini wewe hauna wasiwasi wote pengine kwa usajili ambao wameufanya huenda wanaweza wakawasumbua?
Ule hamna usajili mule. Mule hamna usajili. Ule ni usajili wa mchongo, hamna mchezaji yote wa maana pale. Wale wachezaji wa kuokota. We Simba tasajili nchi pale mchezaji mmoja tu Mpanzu ambaye ana mapenzi na Yanga.
Bwana wewe.
Lakini wale wengine wale hamna kitu, hamna wachezaji pale. Angalia magoli waliokuwa wanakosa Mali, yale yote si magoli haya. Huko Angola, waliocheza na Angola, angalia magoli waliokosa. Mule mna wachezaji mule? Mule hakuna wachezaji. Tena hiyo siku akutana na Yanga sio goli 5 tena, zile zinaweza kufika hata 8 Yanga kama watakuwa makini. Na sasa hivi Mzize amepona.
Hilo balaa ndio tutakutokea hapa pale, tutakuja kukimbiana hapa. Mpaka waandishi wa habari watakimbia, wataona aibu. Wale waandishi wa habari wa Simba wale watakimbia, wataona aibu. Kutatokea kipigo kimoja kikali mno. Yaani haijawahi kutokea duniani. Kwa mfano Yanga akishinda goli 7 kipindi cha pili cha kwanza, hicho cha pili itakuwaje? Yaani aibu ya kali ni tarehe 1 mwezi wa 3 itatokea.
Sasa ni sahihi kweli Simba kwa mechi ya KMC kama ilivyo KMC iko nafasi ya mwisho kabisa kutamba kwamba kwa sababu umeifunga Yanga wenda wajiandae.
Si ndio maana nikakwambia wanataka tena. Yaani pale walikuwa wanataka pa kusemea ili wawatie hasira Yanga waje kugongwa. Yaani Simba kigongwa na Yanga wanafurahi.
Bwana.
Wengine wanachekea chooni, wanaenda wanacheka chooni wanarudi.
Kwa hiyo tusubiri nini sasa? Tusubiri nini kama kitakachotokea?
Pale hakuna cha kusubiri kwa sababu Simba na Yanga kukutana, Simba anafungwa tu. Hakuna cha kusubiri, wewe sabia tu Simba anafungwa, ila kusema usubiri magoli mangapi? Sio kusema tusubiri nini. Yaani sema tusubiri magoli mangapi? 6 au 8. Hilo ndo neno la kusubiri. Sio kusema Simba aifunge Yanga, hicho kitu hakipo. Kwanza atatokea wapi? Hana pa kutokea. Na sasa hivi wanajipendekeza kusema twendi wote. Sisi hatuwezi kufanana na Simba kusema eti sisi tushindwe kwenda kule, eti sisi tubaki hapa. Hicho kitu hakipo.
Wanakwambia Kibabage sasa hivi kawaka kuliko hata Mohamed Hussein.
Unajua kama huna pesa, mkeo kama ana tabia ya kupambana kuleta kisamvu kila siku, wewe si una pesa, utamsifia mke wangu kisamvu kizuri hichi. Ndio kinavyofanyika kwa Kibabage. Sababu si hawana kitu. Hata sisi kipindi kile tumekwama. Ninja tulikuwa tunamuona mzuri, lakini si matokeo tulikuwa tunapata. Hata mtu sio kuwa na maana, hata ajibu tulikuwa tunamuona mzuri. Lakini Yanga sasa hivi utamfikiria ajibu. Kule ni kukwama tu. Wale Simba mshakwama. Unaona wamesoma Lubadili, wamesoma kila kitu. Sasa hivi Lubadili imeshawarudia wenyewe, wengine wanakuja kuomba radhi kwenye TV, bosi tusemehe. Yaani wewe timu ya kwako afu naomba radhi. Yaani mimi timu ya Yanga ndo nimuombe radhi sijui nani, kiongozi sijui nani. Hii mimi ni mwanachama. Siwezi kuomba radhi. Mimi nashangaa wenzetu wanaomba radhi. Oh, tusemee sasa hii timu ya kwako au timu ya mtu? Unaomba nini radhi wakati ya timu yako?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.